Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254 nchini Kenya huko.
Nchini Kenya huko kwa mashemeji zetu. Mashemeji zetu unajua kuna Alikiba kule, Ben Pol, Diamond, si na nani na wengine ambao hatuwajui.
Ya mashemeji kule, shemeji kule.
Na mimi pia soon nitakuwa kule. Nitachukua mtoto mmoja. Inaonekana Kenya wako vizuri.
Wako vizuri.
Mpaka huku Bongo Bongo wasema siku hizi wa Tanzania kuna nini? Maana Tanzania muone wanawake mpaka unaenda kwa Kenya.
Watanzania na wenyewe wanawake wanalalamika.
Tunataka
Leo kaka wanatukimbia.
wanatukimbia si nini?
Hamna mapenzi ya dhati.
Yeah, yani sisi tunachotaka kwanza hii jumuiya ya Afrika Mashariki ile muungano uwe strong. Ndo tunasema tofauti tofauti kama Alikiba huko tayari asivi, manake Alikiba na mtoto ambao babake ni mama ni Mkenya, baba ni Mtanzania.
Tuzae sehemu tofauti tofauti. Mzalishe huko. Yeah.
Na nani Mondi hivyo hivyo Kenya, Tanzania. Ben Pol tunamsubiri naye bana, fanya mambo. Kwa ile nchi bana ni majirani, ndio wengine wanasema kama ni our second home, ni nyumbani kwetu papili.
Papili. Sasa Tanasha bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaposti jumbe tofauti tofauti, video mbalimbali. Ni mwanamke ambaye anaonekana ana furaha sana katika maisha yake. Ni mwanamke ambaye anaonekana ana enjoy sana maisha yake. Ya ndio maana hata Kariba Story anasemaje?
Toka alifanya event yake.
Huyu mdada ambaye anaonekana ana furaha hivi alafu kwa kipindi kifupi, ina maana yeye hata hakuumia kwamba kutoka kwa Diamond, angalau hata aumie basi.
Hajutii. Walitaka Tanasha naye aonekane kama kina Zari the Boss Lady walivyokuwa wanalalamika, mtu anaanza kuposti mara kwamba mtoto alikuwa anampenda kwa sababu hata wewe unajua mtoto anakula nini, Tanasha tumsikii.
Kulalamika. Kwenda kwenye interview analia. Ila Zari kweli alikuwa anampenda sana jamaa eti.
Ana
Anasema sasa Zari kuongea sasa alikaa kabisa karibia miaka miwili zote.
si ndio hivyo, lakini bado alikuwa bado anaumia. Unajua kipindi kile Bola alipotoka kwa Mondi alikaa muda fulani hivi akawa na yule mshikaji yule nani na King nini?
King Bae.
King Bae. Alafu usichanganye King Bae, si nilikuwa nataka kusema nini? Alikuwa na yule mshikaji kwa maana yake huenda zile hakutaka kuwa anaongea ongea sana kuhusiana nini.
Ila baada ya kubaki peke yake maumivu yakarudi pale pale.
Baada ya kutoka sana yule jamaa yakasema huyu jamaa afu anamcheki jamaa yuko busy kabisa na Tanasha nini yuko anakula burudani. Ndio maana akaanza kusema hivi Tanasha mara ajiandae kwa ajili ya kunanili mtoto, kulea mtoto peke
Ya kulea amna hii hapo, maana alisema mapema kabisa.
ya ile kwa bado mapema, lakini Tanasha sasa ndo baada ya kuonekana na mimba, mimba imeshakuwa, lakini ajiandae kisaikolojia, ajijenge kisaikolojia kwamba kuna kulea mtoto peke yako.
Muda wote anaweza akawa kuna kulea mtoto peke yako.
Kwa hiyo bana huenda alikuwa anamuelewa sana. Sasa ndio maana alikuwa anaendelea kulalamika, lakini Tanasha kwa sababu unamuona yeye yuko busy, ana mambo yake, hata aonyeshi kwamba hata kako yani kama vile hata kamjui kama shakutana na mshikaji mwamba anaitwa Diamond, si kaanza kuposti jumbe za kulialia mapenzi, kulialia si nimetendwa, si kufanyaje.
Kamdada yani hata Ila katanza kana moyo mkubwa kadada.
Yuko busy kabisa. Yani hata ajali kabisa. Mambo maisha yanaendelea mengine kabisa yani. Tofauti kabisa.
Hiyo ndio inaitwa ku move on.
Burudani huyo kasha move on.
Sikia ku move on.
Ndio hiyo sasa.
Tena by speed.
Yani huyo ndio maana watu wengi hata kama alikuwa anampenda Diamond, lakini bado watu wanaamini kwamba basi aitafuta, kuna kitu cha angetafuta kwa sababu ya msimamo wake alionao.
Kwa speed ya 4G. Yeah.
Kwa sababu ya msimamo wake kwamba mimi bana nimeshatoka, nimeshaachana na mshikaji, naamua kufanya mambo yangu.
Wanaanza kumtafasiri vibaya.
Kwa watu wanaanza kutafasiri kwamba huyu Tanasha alikuja kwa Mondi kwa ajili ya kutaka umaarufu na kutaka ustaa awe ili afanye mambo yake ya muziki.
Yeah.
Kwa sababu tu kaonekana kuwa imara. So ndio hivyo, natakiwa uwe hivyo bana. Sio umeachana na mtu unaendelea kulialia. Fanya, kuna mambo mengi ya kufanya. We umeachana naye, endelea. Nimekuacha, kubali kuachwa, maisha endelee mengine.
So maana kama hata Mondi naga angalii nyuma.
Yeah, kabisa.
Kama kutana kale katoto na Kenya kaangalii nyuma.
Kwa hiyo maana yake yeye kama ametembea na huyu hapa naye ametembea sasa.
Kote ni mbele mbele yao.
Yaani maana yake hakuna mtu wa kuonekana ni mnyonge kwa mwenzie. Kwamba huenda hata akasema anawachaga anajifanya tena anakuwa jasiri. Sasa wanaanza kumlilia, subiri nikuonyeshe.
Anaanza kumlilia.
Mimi nikija kutoka pale jumla mazima. Na kweli dada hata haonekani hata yani hata posti posti za nini nini, kujionyesha tu caption tu kumlenga, yani hata caption tu ya kumlenga Mondi, sisi wataalamu wa kutafasiri caption tuingie nayo useme hii itakuwa inamlenga Mondi kwamba matumizi haipo, utaona zaidi tu ya kuongelea maisha, kuongea nini vitu vingine vingine.
Haipo.
Kwa hiyo ni mdada fulani ambaye
Na yale maisha yani akiongea yani kama ni ya fulani ya kwake.
ni ya kwake, hakuna Mondi yani si
Yani hamna Mondi kwa unajua mimi ni mtaalamu sana wa kuchambua mambo na kuyageuza, kuyaleta upande wa pili na kuyafananisha.
lakini
Je, hivi inaingia, hivi haingii. Lakini
kwa Tanasha ameshakwama.
Hawezi yule mdada yule. Yaani ni ndo yani alichokimaanisha kwamba mimi nimeachana na Inabidi sasa na watu wengine wajifunze, wale madada ambao mnaachwa bado unakuwa unalialia, jifunze kupitia hata Tanasha.
Yaani labda usingizie.
Tanasha mwana alimwacha, waliachana DIAMOND na jina lake na pesa zake, lakini Tanasha hakuwa tena kumlilia. Kwa ukishapata hiyo ujasiri utasema nenda tapata mwingine. Umeona?
Lakini labda Tanasha kweli hakuwa anatafuta maarufu labda.
Ndio wale wale na wewe unarudi kule kule. Yeye mtu ka move on, alafu anataka mwanza kusema, lakini Tanasha kisingizio kikubwa anachokwambia, watu wanakuambia kwamba ulikuwa unatafuta maarufu kwa DIAMOND. Mbona nilikuwa nampa simu yangu? Kama ningekuwa sina nia simpendi, ningekuwa nampa simu yangu.
Lakini unajua Kubwa.
Sometimes ni point.
Kubwa.
Kwa sababu kama mtu mpendi,
Sababu, yani star kama star, kama ana michepuko, wale michepuko wako kwenye simu.
Wako kwenye yako, hapo kwenye simu. Hapo kwenye simu.
Sasa utawasilianaje? Kwa barua pepe?
Lakini kuna app zingine ambazo zinatumika sasa hivi zinaficha message zile, unajua? Kwa mfano labda yani kwa mfano kama namba yako, unakuwa unatuma message lakini mtu akifungua kwenye message pale za kawaida au kwenye WhatsApp haioni. Hadi aingie kule yeye anazikuta kule, sema anakujibu kule kule, mnamaliza mchezo.
Sasa chako ka file kapo.
Sasa
Kwamba maana yake DIAMOND akikaona tu anajua kaka file kana kazi gani.
Kana kazi gani? Anakuwa anakaficha, anakafuta hata siku moja, anakatembea, alafu tena anakuja akarudisha, anakainstall DIAMOND akishaondoka. Mambo ni hatari sana, lakini of course yule mwanamke alikuwa anamaanisha kwa muda, alikuwa anamaanisha kabisa, alikuwa anampenda, lakini watu kwa sababu yeye ni Kwa maneno yake.
Kwa maneno yake. Kutokana na maneno yake.
Kwamba yeye mimi nilikuwa nampenda kwa sababu hadi nilikuwa namwachia simu yangu, mtu anakagua, anafanyaje, anaangalia vitu vingine vya kuangalia anavyotaka kuangalia kwenye simu, ananirudishia.
Aga ni mazito pale kama mwanamke anakuambia bwana naomba, na mwanaume anakuambia Baby naomba simu.
naomba simu yako.
Au mwanaume unaomba na mwanamke wako.
Naomba simu.
Simu yako ni Niwasiliane na mtu fulani hapa chapa.
Alafu unajijua kabisa wewe. Alafu nao unajijua kabisa mimi hii simu hii itakuwa yani kuna hatari. Kwanza yani unajua unaweza kukuta labda umeshafuta message zote zile, si ni nini, si za WhatsApp hapo umeshafuta, si normal text umeshafuta. Alafu naamini kwamba dakika yoyote inaweza kaingia message, baby uko wapi? Yaani moyo unakuwa haupo, yani sawa message hazipo, lakini muda wote unaweza kwa vipi sasa unatumia ile hela sana niliyokuomba dia? Tayari sasa mambo yanakuwa ni mazito. Kwa ndo hivyo Tanasha kumove on, watu wanamtafasiri vingine kabisa. Wanaona kama vile huyu
Sio maneno pia yataendelea sana, au maneno angekuwa makubwa. Eti kama Tanasha angetoka tu kwa DIAMOND akakata mwezi mmoja akapata bwana.
Akapata mshikaji mwingine ya kabisa. Sema huyu unaona huyu mshikaji wake alikuwa naye toka zamani. Lakini sasa hivi walikuwa wanapiga hela, walikuwa maana yake walikuwa ni issue moja, lakini DIAMOND alicheza machale.
Walikuwa wanapiga hela wote pamoja.
DIAMOND mtoto wa Kigoma yule bana, mtoto yule ana dawa. Kwa hiyo kila mtu angeongea la kwake, lakini mpaka sasa hivi Tanasha anaonekana yupo kimya.
Yupo na maisha yake.
Ana maisha yake. Hatuoni kama yupo na mshikaji, na hata kama anaweza kawa na mshikaji lakini kaheshimu, hataki kumweka public, watu wakamjua wakafanya, yani kitu maisha mazuri sana. Unajua kuna maisha ambayo unaweza kuwa unaishi mpaka watu wewe mwenyewe unakuwa unafurahia.
Yaani kama ni kuongelea unaongelea wewe tu.
Unaongelewa wewe mwenyewe tu. Kwa sababu ukifikia tu mpaka akaanza kuonekana na mwanaume, mara ile si unajua zile kama ilivyokuwa na wana Rolling Town na Mondi, mara wako wapi nini, wako na Mondi mshikaji wake mpya, watu watamuongea sana, watamuongea sana.
Watamchambua.
Na watamwambia unaona, kwa hiyo huyo ndo umeona ni bora kuliko DIAMOND, huyo ndo ni nini. Maisha haya ni hatari.
Kimambi anasema mimi namjua.
Huyo mwanaume mimi namjua.
Namjua mimi.
Mbona mfahamu sana mimi, kwa nifanya biashara wa nini, kwa nauzaga ndizi Karagwe. Kwa najikuta mbona namjua sana huyo. Ni hatari.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.